Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Katika makala hii tunaendelea kuangalia kilimo cha zao la korosho katika mikoa ya kanda ya kati. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Bodi ya Korosho kwa kushirikiana na TARI Naliendele walifanya utafiti na kubaini maeneo mbalimbali hapa Tanzania yanayofaa kwa kilimo cha korosho. Mtazamaji, umeona katika vipindi mbalimbali vilivyopita, korosho inalimwa katika mikoa takribani 20. Mfano, katika msimu wa mwaka 2017-2018 takribani tani 313,000 ziliingiza fedha dola za Kimarekani milioni 575 na kulifanya zao hilo kuongoza katika mazao ya kimkakati. Bodi ya Korosho inaendelea kuhamasisha wakulima kubadilika na kuachana na kilimo cha kujikimu na kwenda kilimo cha biashara.
Kwa zao la korosho ni moja ya mazao ambayo kama tukitanua yatasaidia sana katika kuongeza kilimo cha kibiashara. Kwa hiyo ndio tukaja kwenye hiyo hamasa. Kwa mikoa mingine ambayo inalima korosho sasa hivi ni pamoja na mkoa wa Dodoma, Singida, Tabora, Kigoma, Katavi, Shinyanga, mkoa wa Songwe, mkoa wa Iringa, Kilimanjaro, Morogoro. Kwa hiyo ni mikoa mipya ambayo ni kati ya mikoa mipya ambayo inalima korosho. Kwa sababu jumla ya mikoa yetu inalima korosho ni mikoa 17. Sasa kwa siku ya leo tuko katika wilaya ya Nzega. Tuko hapa Nzega mji. Mojawapo ya maeneo ambayo yanafaa sana kwa kilimo cha korosho ni pamoja na wilaya ya Nzega. Wilaya ya Nzega huko nyuma ilikuwa inalima korosho sana, lakini kutokana na mwenendo wa zao la korosho huko nyuma, wakulima waliacha kulima ile zao la korosho. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuunga mkono wilaya ya Nzega katika kuhamasisha kilimo cha korosho katika mipango ya bodi ya korosho ya kuongeza uzalishaji hapa nchini, kwa sababu malengo yetu ni kuzalisha kutoka tani, kwa sababu sasa hivi tunazalisha kwa wastani wa tani 300,000. Tunataka ifikapo mwaka 2023, 2024 tunataka tufike uzalishaji wa tani milioni 1. Kwa hiyo mkakati huu wa kupanua maeneo mapya ni katika kufikia hilo lengo la maeneo mapya. Sasa nije katika upande wa wilaya ya Nzega, mahususi kwa wilaya ya Nzega. Wilaya ya Nzega wakulima wanahitaji sana zao la korosho, ila walikuwa wamekosa tuseme support au kupata ushiriki wa karibu wa taasisi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo leo tuko hapa bodi ya korosho kwa ajili ya kusaidiana na wilaya ya Nzega katika kuhamasisha kilimo cha korosho. Tumeambiwa kwamba malengo yao ni kuzalisha, wana mpango wa kuzalisha kuwa na eneo la takribani ekari 200,000 za korosho. Kwa hiyo tunaangalia sasa uwezekano wa kuweza kufikia malengo hayo. Kwa leo tuko hapa kuhamasisha kilimo hicho, na sisi kama bodi ya korosho tuna ofisi ziko pale Manyoni ambazo zinasaidia katika ukanda huu wa kanda ya Ziwa, lakini pia wenzetu wa TARI Naliendele wana kituo cha utafiti ambacho kiko Tumbi, ambacho kiko Tabora. Kwa bodi ya korosho kwa kushirikiana na TARI Naliendele kupitia kituo chao cha Tumbi, tutakuwa tuko tayari kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu wa Nzega, sio kuwasaidia, niseme tunashiriki na watu wa Nzega katika kutimiza malengo yao ya kufikia malengo ya kuzalisha korosho, kwa sababu wao wakiongeza uzalishaji wakafikia kiwango hicho ambacho wamekipanga, sisi kama nchi kwa ujumla tutakuwa tumefikia yale malengo mapana ya kuzalisha tani milioni 1 kwa mwaka.
TARI kituo cha Naliendele kwa kushirikiana na TARI kituo cha Tumbi wameanzisha shamba maalum la kuzalisha mbegu za kisasa za zao la korosho pamoja na kutoa mafunzo kwa wakulima wa Tabora na maeneo ya jirani. Shamba hili la Tumbi la kuzalisha mbegu bora za zao la korosho linakuwa mkombozi kwa wakazi na wakulima wa maeneo ya jirani pamoja na wananchi wa kanda ya kati na kusini mwa Tanzania.
Mkuu wa Mkoa wa Tabora amewaomba wakazi wote wanaoishi maeneo ya jirani na shamba la kuzalisha mbegu bora za kisasa la Tumbi walime kilimo cha kisasa ili kuonyesha mfano kwa wengine walio mbali.
Wazo hili kama nilivyosema lilitoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alitutaka pia tutumie Tumbi kwa ajili ya mambo ya utafiti, tutumie Tumbi kwa ajili ya mafunzo. Sasa hivi tumeanza, kama ukituangalia vizuri katika vyombo, tunatengeneza kitu kinachoitwa tailor made courses. Wananchi sio tu wanakwenda pale wanaangalia, wanakaa, wanatoka, wanaenda zao, hapana. Wanakwenda pale Uyui kwa mfano, wameleta wanafunzi wao pale, wanachukua wananchi wao, wanawalipia kama halmashauri, wanatupia mapato ya ndani, wanasomesha wanafunzi, wanatoka pale wanakwenda kuendeleza kilimo kule. Si kilimo kimoja tu, kwa sababu resources zetu ni kidogo. Tunahitaji wajifunze mazao ya aina mbalimbali, hata kama ni tikiti maji, ni pamoja na korosho ambayo tunazungumza. Kwa hiyo wakienda pale wanaziona zile bustani, wanapata na darasa pale, wanaelekezwa namna ya kwenda kulima hiyo korosho. Kwa hiyo ndivyo tunavyoitumia. Na tumesema watu wote wanaozunguka kile chuo wote walime sasa kilimo cha kisasa ili kuonyesha mfano kwa wale wengine ambao wanatakiwa. Lakini wakati huo huo tumetaka tutengeneze watu ambao wanaitwa role models, watu ambao watalima vizuri. Kwa hiyo tumewataka madiwani wetu walime vizuri, wabunge wetu walime vizuri, mkuu wa mkoa alime vizuri, viongozi wetu wakuu wa wilaya walime, wakurugenzi, wenye viti wetu wa vijiji walime vizuri, na wanakwenda pale, wakienda pale wanaona mazao haya yanavyozalishwa pale, kwa maana ya miche inayopatikana pale. Na matumaini yangu ni kwamba watatumia nafasi hiyo. Mimi ninachoweza kusema wananchi watumie nafasi. Wenzetu wengine Ulaya huko na mataifa yaliyopiga hatua, mkiwa na chuo kama cha Tumbi pale, wanakitumia kama shoka, kwa maana ya manufaa na kuleta maendeleo kwa ajili ya mambo yao na vitu vingine. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba wananchi waende pale wapate mafunzo, waweze kuiga mfano mzuri na watumie sasa miche hii ambayo itapatikana pale. Tulikuwa tunakwenda Naliendele, sasa hatuna haja ya kwenda Naliendele, tunapata tu korosho ile nzuri kama inatoka Tandahimba au inatoka Mnewala, ikiletwa hapa tukipeleka pale tuna baada ya muda mfupi utaona tunafika mahali na sisi wenyewe tutazalisha mbegu zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo maisha yetu yatakuwa ni mazuri. Mimi Naliendele nawaomba sana, nimelisema katika hotuba yangu ya kufunga pale kwamba watusaidie sana katika hali ya kufanya utafiti. Unajua ardhi yote haifanani. Watu walioendelea, nilitoa pale nikasema Israeli wamepiga hatua kubwa katika matunda, wamefanya utafiti sana. Wale wameanzisha kitu kinaitwa kibuzi. Kibuzi ni sasa na kijiji. Wamesimamia vizuri, wamefanya utafiti wa kutosha. Na ndio maana nilisema kwamba walisema wanafikiri tofauti, lakini wanafikiri kwa usahihi, lakini wanafikiri ahead of time, mbele ya safari, wanaangalia kule mbele zaidi. Na mimi naamini kwamba Naliendele watakuja, watafanya utafiti wa kutosha, watagundua madhara ambayo tutapata kama tukitumia udongo huu huu, watatujulia vizuri wadudu ambao wanasumbua mmea huu ambao unaitwa korosho, watatupa njia nzuri na ya kisasa ambayo itatusaidia kuondoa. Lakini wakati huo huo watasaidia kuimprove technology yetu ili tuweze kufanya vizuri, na kwa hiyo matokeo yawe ni mazuri, na kwa hiyo maisha ya wananchi wetu wa mkoa wa Tabora yaweze kuwa mazuri.
Mkoa wa Singida umetenga mashamba makubwa ya ekari 12,000 kwa utaratibu wa kilimo cha pamoja, yani block farming. Dhana hii ya kilimo cha pamoja katika mkoa wa Singida inabebwa na halmashauri tatu: halmashauri ya Itigi, halmashauri ya Manyoni na halmashauri ya Ikungi. Wakulima wa Singida pamoja na kushiriki kilimo cha pamoja, pia wanalima katika mashamba yao binafsi. Mpaka sasa Singida inafanya vizuri katika kilimo cha zao la korosho.
Lengo kubwa sana la kilimo cha korosho kwa mkoa wa Singida tumetangaza mara nyingi. Mmoja ni kubadili utambulisho wa mkoa wa Singida. Singida ilikuwa inaonekana ni kame, Singida maskini, Singida ya njaa. Lakini Singida ni njema, tena ni njema sana. Sasa korosho hizi na zimeonyesha kabisa kwamba Singida ni njema na ni njema sana. Pili, korosho hizi zilikuwa zitengeneze ajira hasa kwa vijana. Maana vijana wengi unalikuwa kusema kwamba hawana ajira, lakini korosho ni ajira. Ukiwa na mti mmoja tu wa korosho, kwa mfano Kwa korosho ambazo ziko hapa zina Singida, kuna maeneo ambayo kule Manyoni mti mmoja unazalisha kilo 100. Sasa ukiwa na miti 10 ina maana kwamba una kilo karibu 1,000 kwa mwaka mmoja, kwa sababu zinazaa mara mbili kwa mwaka. Hii ni ajira, tena ni ajira kubwa sana. Kwa hiyo lengo lingine kubwa ni kutengeneza ajira hasa kwa vijana. Lakini tatu, korosho hizi, kilimo cha korosho katika mkoa wa Singida ni uhifadhi wa mazingira. Maana huwezi kabisa kukata mkorosho unaokuzalishia tija na faida, unaokuajiri huu mkorosho, alafu wewe ukate uende ukachome mkaa. Kwa hiyo tumeona namna nyingine pia, mkakati mwingine wa kuokoa mazingira na kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanahifadhiwa vizuri ni kilimo cha mikorosho. Na hatua ambayo tumefikia sasa hivi ni kwamba korosho ambazo tulizipanda 2018 tayari zimeanza kudondoka. Na hizi nilizonazo hapa hizi ni za kutoka kwenye shamba langu mimi. Na ni mfano tu, lakini tuna nyingi sana watu wameanza kuokota. Kwa hiyo ni neema kubwa sana kwa mkoa wa Singida. Na kila halmashauri sasa, na hasa hizi halmashauri tatu, Manyoni, Itigi na Ikungi, ni kwamba hawatakuwa wakihudumia yale mashamba tu yaliyoko ya pamoja. Ina maana katika upuliziaji tutahakikisha pia halmashauri zinasimamia upuliziaji wa mikorosho yote katika halmashauri hizo. Tunakwenda vizuri sana. Na Singida tunataka tuwe darasa kwa ajili ya mikoa mingine, ya kwamba tusilime tu kwa sababu wengine wanalima korosho. Na swala sio fedha. Swala ni thamani, badiliko la thamani la maisha ya watu. Tunakuwa sasa na Singida inayoona kumbe Singida sisi ni mkoa mzuri kama mikoa mingine. Na kwa sababu tuko katikati ya nchi Singida, na maana kwamba ni rahisi sasa kupeleka tija yoyote ile inayopatikana katika kilimo cha korosho katika mikoa mingine. Natamani kwa mfano mikoa hiyo ambayo imekata miti alafu imetengeneza ukame, sasa turudishe uoto ule kwa kupanda korosho. Naamini kwamba inawezekana. Hii ndio Singida. Singida njema, Singida mpya, Singida jirani ya makao makuu ya nchi.
Serikali ya awamu ya tano inaendeleza juhudi za ujenzi wa uchumi wa viwanda na ifikapo mwaka 2025 Tanzania ifikie uchumi wa kati. Na uchumi wa viwanda unakwenda sambamba na kukuza kilimo. Dhamira ya serikali ni kufungamanisha zao la korosho na mazao mengine na viwanda.
Kama taifa, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba ni lazima tujenge uchumi wa viwanda. Lakini uchumi wa viwanda na kwenda kufikia middle income country, uchumi wa kipato cha kati, bila kuifanya sekta ya kilimo ikafungamanishwa na viwanda na mazao yenyewe yakatengenezeana masoko, itakuwa jambo hilo ni gumu sana kulifikia. Kwa hiyo kama serikali ni dhamira yetu kuhakikisha kwamba tunafungamanisha korosho na mazao mengine na viwanda. Mfano, kama nchi sasa hivi tunaagiza gunia kutoka nje. Mwaka huu tumeagiza zitakaribia gunia milioni 3 mpaka 4 kwa ajili ya kuhudumia korosho zilizoko zalishwa mwaka huu. Hii inatugharimu zaidi ya bilioni 16 ambazo wakulima wanalipia. Na mtu yoyote asidanganye kusema kwamba gunia linalipwa na mfanyabiashara. Hapana, gunia siku ya mwisho analipa mkulima. Nimewaagiza vyama vya ushirika na nimemwambia mkurugenzi wa bodi ya korosho, hatuwezi kuruhusu utaratibu wa kuimport magunia kutoka nje halafu yakiingia nchini tunayapa Kuyafutia kodi. Kwanza umeyafutia kodi, lakini umelifanya nchi yako kuwa soko, wakati sisi tunazalisha katani, wakati sisi tuna viwanda vya kuzalisha magunia katika nchi. Nafahamu serikali tulivyoamua huko nyuma kufanya ubinafsishaji uliokuwa na nia njema sana. Sasa tujiulize swali, viwanda vilivyochukua vya uzalishaji wa magunia vimesimama. Sasa hatua ya awali ambayo tunataka kufanya ni kuhakikisha kwamba msimu ujao wa korosho hatuimpoti magunia katika nchi yetu. Tutatumia viwanda vya ndani vinavyozalisha magunia. Na nimemwagiza mkurugenzi wa bodi aanze mchakato wa kuvitembelea viwanda hivi na kuviangalia na kujua kwa nini havizalishi na kama vinazalisha kuna changamoto gani, ili mwaka kesho tusiagize magunia kutoka India, kutoka Indonesia na kutoka kwingine kokote, ili magunia yazalishwe ndani ya nchi yetu. Hapo tutakuwa tumefungamanisha korosho na katani na viwanda, na tutakuwa tumepunguza matumizi ya fedha za kigeni katika kuagiza bidhaa kutoka nje. Lakini tutakuwa tumetengeneza ajira katika viwanda, na serikali itapata PAYE, serikali zitapata excise duty, na hii yote serikali itapata service levy katika level za halmashauri, na gharama za wakulima zitapungua. Dhamira yetu ni kwamba hili gunia linalonunuliwa kwa shilingi 4400 leo, ni namna gani mkulima atapata gunia la katani lililozalishwa kwa katani ya Tanzania na likazalishwa Tanzania kwa bei bora zaidi. Hata tukipunguza shilingi 200 kwa gunia, tutakuwa tumemsaidia mkulima kumpunguzia gharama. Kwa hiyo huu ndio mwelekeo ambao tunataka kuupata sisi kama taifa, na ndio mwelekeo sahihi ninaoamini kwamba, na hii ndio dhamira ya Rais, kuhakikisha kwamba tunafungamanisha kilimo na viwanda. Sisi kama Wizara ya Kilimo sasa hivi tunahangaikia swala la tija, tunahangaikia swala la kupunguza gharama za uzalishaji, tunahangaikia swala la masoko. Lakini vyote hivi vinategemeana. Ili upunguze gharama za uzalishaji ni lazima uangalie vifungashio, tunavipataje na kwa gharama gani. Lazima tuangalie viuatilifu na pembejeo zinapatikanaje na kwa gharama gani. Lazima tuzalishe miche ya kisasa na ya kutosha, na tuwahamasishe wakulima namna ya kuihifadhi na kuilima, ili siku ya mwisho wakulima wa taifa letu waweze kuendelea. Ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba tunafikia tani milioni 1. Siku tukifika tani milioni 1 tutahitaji magunia zaidi ya milioni 10. Sasa tutakapohitaji magunia zaidi ya milioni 10 tutatumia fedha zaidi ya bilioni 50 au 48 kwa bei ya leo kuagiza magunia, jambo ambalo litakuwa sio sahihi sana katika kujenga uchumi imara. Kwa hiyo mwelekeo wetu ni huo, na mwakani tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Zipo dhana na hoja kwamba gunia la katani wabebaji inawasumbua na nini. Tutaangalia waweke sponge, lakini liwe gunia lililotengenezwa Made in Tanzania. Mabadiliko haya yanaweza yakawa na uchungu mdogo, lakini yana mafanikio makubwa huko mbele. Hivi vitu havihitaji mpaka amri ya rais. Ni swala la political will la sisi ambao Mheshimiwa Rais ametupa dhamana ya kusimamia sekta hii ndogo ya kilimo. Kwa hiyo ni dhamira yetu kuona kwamba tuna promote. Nitumie nafasi hii kuwataka wakulima wa maeneo mapya ya korosho, na niziombe halmashauri zote zilizoko katika maeneo mapya ya korosho zijitahidi kushirikiana na Naliendele na bodi ya korosho kuweza kufikia malengo tuliyoyaweka kama nchi.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala hii. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.